Na mtazamaji, ndio kauli hizo ambazo zinaendelea kutolewa, na hata ukipitia mitandao ya kijamii kuna mambo mbalimbali yanayoendelea, mjadala ambao bila shaka umeendelezwa na Wakenya wenyewe. Tukifuatilia ile taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba ilikuwa ni huzuni kwa jamaa na marafiki wa mwendazake fundi wa koti maarufu aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta walipompa mkono wa buriani ama buriani zao za mwisho mjini Nakuru. Taarifa za kufariki kwa Dhanji Parmar, mtazamaji, ziliweka wazi bintiye Simran Parmar mapema wiki hii, aliyeelezea jinsi taarifa hizo zilikuja kama radi kwa familia ya mwanamume huyo ambaye alipata umaarufu wa kulitengeneza tu koti la ngozi la baba wa kwanza wa taifa.
Huenda uligundua kwamba mara kwa mara koti hili lilikuwa kama kitambulisho maalum kwa baba wa kwanza wa taifa. Koti hili la ngozi lenye rangi ya kahawa ndilo lilibadilisha maisha ya Dhanji Parmar kutoka fundi wa nguo rejareja hadi mtaalamu wa kitaifa wa mitindo alipokuwa na umri wa miaka 32 enzi hizo, pindi tu alipomtengenezea rais huyo koti lake la kwanza kama rais.
Are there any grounds for those fears?
There's no ground at all.
Akipata sifa kedekede zilizomfungulia milango ya kutengeneza mavazi ya maafisa wakuu serikalini akiwemo waziri wakati huo Mbiyu Koinange. Kumbukumbu hizo zikishamiri leo hii miongoni mwa jamaa na marafiki waliokutana nyumbani kwake mjini Nakuru kutoa buriani zao za mwisho kwa marehemu anayeaminika kufariki na ugonjwa wa mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 82 mapema wiki hii.
Nikifika hapa na nakuta mama amesimama nje ya bathroom, choo cha kuoga yani. Amesimama hapo akiwa analia, na dereva naye anajaribu kumwamsha, na mimi nikakuja hapo pia nikajaribu kumwamsha, lakini nikaona harespond.
Nakwenda washroom, mimi nakuja room, ndani ya room yangu mimi nasikia kelele kidogo na inaanguka dakika hii.
Dhanji atakumbukwa kwa kuwa fundi wa kwanza kabisa kwa rais wa kwanza nchini, koti lililomwezesha kualikwa sherehe zote za umma nchini, naye hakukataa mwito.
He loves helping people in each and every way, whether it's financially, educationally, any way.
Mnamo mwaka 1995 Rais Daniel Arap Moi alimkabidhi tuzo ya rais. Kwa familia yake, Dhanji ni mtu mkarimu aliyetangamana na watu wa tabaka zote licha ya umaarufu wake. Cecily Wakesho, KTN News.